Sio lazima aishi porini tu Masota. Hata mjini pia kuna simba. Lakini pia kuna watu makatili sana. Hawajali kuhusu maisha ya mwanadamu mwenzao. Wasemi anapitia wakati mgumu sana. Hajitambui kabisa. Naomba tumsaidie.
Sikia Emi. Hakuna mtu anayepitia maumivu makali kama mwanamke aliyejitolea kuonyesha upendo wake wa dhati kwa mwanamume malaya. Hata umshauri vipi, hawezi kukuelewa. Wasemi anastahili hiki anachokipata. Hebu jaribu kunielewa.
Vipi kama Wasemi angekuwa ni binti wako wa kumzaa? Ungemwacha pia apitie anayopitia?
Haijalishi. Hata ungekuwa ni wewe mke wako, nikakushauri usinielewe, nisingejali.
Wasemi ni mdogo wako wa damu. Nakuomba mume wangu tumsaidie.
Tayari ameshakuwa kichaa. Hebu nielewe.
Sawa mume wangu mzuri, nimekuelewa. Ameshakuwa kichaa.
Wasemi!
Kwa nini hujalala mume wangu?
Yule ni mdogo wangu wa damu. Anayopitia sio kwamba siumii mke wangu. Naumia sana.
Tunapaswa kukabiliana na hili tatizo mapema. Kimeshatokea tayari.
Aliamini sana moyo wake. Alichokifanya leo ndo sahihi kwake.
Nimeamua Tia ndoto mbaya sana. Tufanye haraka kumsaidia.
Inabidi tutafute chanzo cha tatizo hilo, kisha matibabu ndo afuate.
Chanzo cha hayo yote ni Grayson.
Karibu, mlango upo wazi.
Inakuwaje mwanadamu akaamua kuharibu furaha ya mwanadamu mwenzake?
Unamaanisha nini Derek? Mbona sikuelewi?
Mwenyezi Mungu huwa na sababu ya kukukutanisha na mtu, lakini Mwenyezi Mungu kakukutanisha na Wasemi ili umfanye vile alivyo sasa.
Mimi nahusika vipi hadi Wasemi kuwa kichaa?